Sherehe za mashindano ya Olimpiki nchini Ufaransa zimeingia dosari baada ya picha hii hapa. Hii picha kwa mujibu wa watu wengi wameitafsiri kwamba ni kuidhihaki dini ya Kikristo kwa kuiga lile tukio la wanaita Last Supper, karamu ya Kristo ya mwisho kabla ya kuteswa msalabani. Ndio picha hii hapa unayoiona kwamba hawa jamaa waliiga lile tukio ndo wakalileta katika muktadha huu hapa. So imespark reaction kwa sababu tunarudi pale pale, mimi nimewahi kusema huko nyuma kwamba dini ya Kikristo sio dini ya Mungu. Na narudia tena kwa sababu of course mimi nimekulia kwenye Ukristo wa Katoliki ndo wamenilelea. Everything wamenipa akili ya kutafuta hela, everything. Lakini ukichimba ndani zaidi unakuta Ukristo na Mungu kama hakuna connection. Kwa nini? Ukristo unabadilika kila superpower inavyobadilika. Unajiuliza, je, Mungu huwa anabadilika? Does God change? Biblia yenyewe inasema Mungu ndio yule yule jana na leo na hata milele. Yaani Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Sasa inakuwaje every new superpower tend to change some articles in Bible? Kila superpower, tukianza na Romans, walitengeneza system yao kwa kupitia Ukristo wakaitawala dunia. Wakaja Waingereza nao wana vitu wamevichomoa chomoa kwenye Ukristo, wakautumia Ukristo kutawala dunia. Sasa hivi tuna Wamarekani wanakuambia shoga naye anaweza akawa mchungaji. Like, yani kwa nini Ukristo unabadilika badilika hivi? Na hii picha Wakristo is okay, Wakristo wameongea lakini they can do nothing. Lakini ingekuwa ni Waislamu ingekuwaje? Waislamu huwa hawatolerate, hawavumilii kitu kama hii. Ufaransa ingewaka moto. Niamini, believe me, France will be on fire right now. Ufaransa ingewaka moto. Dini ya Kiislamu huwezi kuichezea. Dini ya Kiislamu huwezi hata kuwa na, yani you cannot bring even idea to put it into disgrace. Huwezi kuleta hata wazo la kuidhihaki. Yani lile wazo idea tu, yani kwamba tuidhalilishe dini ya Kiislamu, nchi husika itawaka moto, kwa sababu Waislamu wana viapo vyao vya kulinda Uislamu, kwamba ni bora Muislamu afe akiitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini Wakristo, you can do whatever, unaweza ukafanya chochote. Walisha kutengeneza video, kipande cha video Yesu, eti Yesu anakunywa Coca-Cola, yani kuidhihaki tu Ukristo. Kwa hiyo Ukristo unaweza fanya jambo lolote kwenye Ukristo na hakuna mtu, yani nobody will care, nobody care. Hapa watu wanapiga piga kelele tu, but it's okay. Na ukiingia mitandao huko comments nyingi, lakini nothing major will take place. Kwa hiyo ndio maana mimi nakazia pale pale, dini ya Kikristo sio dini ya Mungu, ni dini ya superpowers. Christian is a superpower department to help them to control people. Ukristu ni branch, ni idara ya superpowers ama mataifa makubwa yanayotawala dunia katika push agenda zao. Ukristo haujawahi kuwa dini ya Mungu. Never, never. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba jamaa tukio lao limefanikiwa vizuri, kwa hiyo agenda waliolenga imefika, kwa sababu all over the world, dunia nzima imereact kwenye picha hii kwamba kwa nini Ukristo udhalilishwe kwa kiasi hicho. Tuweke hii katika idea, let's bring this to an idea. Kwa nini wameichukua Ukristo? Kwa nini wasiende kwa Waislamu? There are so many ways you can challenge Muslim, lakini huwezi kuja direct. Wanajua kwamba Uislamu ni very sensitive religion. Uislamu ni very very sensitive religion. Bro, huwezi hata kuwa na wazo. Yaani huwezi kuwa hata na wazo la Waislamu wanaweza wakarali dunia nzima kuhakikisha wanaiangamiza nchi fulani kisa imedhalilisha dini yao. Muslim can do that. Yaani Waislamu wanaweza wakatengeneza coalition, wakaungana wote dunia nzima kuhakikisha wanaiua nchi fulani. They can kill every individual of a particular country because that country put into disgrace religion. Waislamu wana uwezo huo, lakini sio Wakristo. Wakristo wana ile ukinipiga shavu la kushoto nakupa la kulia nalo ulipige. Yeah. So does God like that? Ndio maana najiuliza, je, Ukristo kweli ni dini ya Mungu? Kama ni dini ya Mungu, mbona inabadilika badilika? Kuanzia akina Roman, angalia Ukristo wa kwanza akina Roman, akina Orthodox. Alafu angalia Ukristo wa sasa wa kina Marekani. Vitu viwili tofauti. Yaani ni two different versions. Ni version mbili tofauti. Version ya kina ya kizamani ni tofauti na version ya sasa. Version ya sasa hata shoga naye ni kasisi. Ila version ya zamani shoga sio kasisi. So why, kwa nini Ukristo unabadilika badilika hivi?